Moja kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo Geneva ya Afrika, lakini likiwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Ni mkutano wa kamati ya uchakataji data kuhusiana na masuala ya hali ya hewa duniani ukifanyika hapa ndani ya jiji la Arusha chini ya mwamvuli wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa maana ya TMA.
Kamati hii ya leo inahusika na uchakataji wa taarifa za hali ya hewa duniani. Kwa hivyo wenyewe wamepewa dhamana na Shirika la Hewa Duniani kuangalia namna ya kuchakata data zile zitumike kwa ajili ya taasisi za hewa duniani na zitumike kwa matumizi ya sekta mbalimbali kama vile usafiri wa anga, kwenye maji, kilimo, madini, usafirishaji na sekta nyingine. Kwa upande wa utalii, maamuzi ya watalii kwenda site yanategemeana kabisa na hali ya hewa inayotarajiwa. Kwa hivyo kwa kuwapa utabiri huu wa hali ya hewa, wale wanaojishughulisha na shughuli za utalii wanafanya maamuzi ya kuwapeleka watalii katika maeneo ambayo yatawavutia wale watalii. Kwa mfano, kama kukiwa na mvua, kuna baadhi ya wanyama hawapendi kuwepo katika maeneo yenye mvua. Kukiwa na jua, kuna baadhi ya wanyama wanapenda jua. Kwa hiyo wao wanajua kuwapeleka maeneo sahihi ya wao kuwaona watalii, kuwaona wanyama. Kwa hiyo inawasaidia hawa wanaofanya shughuli za utalii kufanya maamuzi.
Ni kutokana na umuhimu wa taarifa hizi sasa mkutano huu unafanyika hapa, lakini lengo ni moja tu, ni kuhakikisha inawajengea uwezo wataalamu wa kuchakata data hizi na ziwe na manufaa kwa uchumi na mambo mengine katika nchi mbalimbali Afrika na duniani kwa ujumla, Tanzania ikiwemo.
Our standing committee has a very important job within WMO, which is to make sure that forecast information for weather, for seasonal forecasting, for out to climate timescales is made available to all countries who are members of WMO, so that their national agencies can make forecasts and early warnings of severe weather to all of their populations to protect them from severe weather events.
We have a challenge from the United Nations Secretary General that everyone on Earth is going to be covered by early warning systems within 5 years. This standing committee has a really important role to play in terms of making sure that the global systems cover the range of hazards that are affecting people, the priority hazards that are affecting people, and very importantly, the hazards that are exacerbated and made worse by climate change.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa maana ya TMA imeendelea kuwataka Watanzania kufuatilia kwa karibu taarifa ambazo zinatolewa na mamlaka hii kuhusiana na hali ya hewa, na hii hasa ikitokana na mabadiliko makubwa ya tabia nchi ambayo yameendelea kutokea huku na kule duniani kote.
Kulikuwa na jua kali, watu walikuwa na wasiwasi kwamba mvua huenda isianze kama jinsi tulivyokuwa tumetabiri. Lakini jana tumeona kwamba mvua imeanza na tunarajia kwamba itaendelea vizuri. Hata hivyo, wananchi waendelee kufuatilia taarifa za hali ya hewa kwa sababu kuna mabadiliko ya tabia nchi, kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hivyo yale mazoea ya zamani siku hizi hayapo. Kwa hiyo inabidi kuwe na ufuatiliaji wa hizi taarifa kila wakati. Mamlaka huwa inatoa utabiri wa kila siku, wa mwezi na wa msimu. Katika maeneo ambayo tupo hapa ya Arusha ni maeneo ambayo yanapata misimu miwili ya mvua. Wa kwanza ni ule wa ambao unaanza Oktoba mpaka Disemba, lakini msimu wa pili ni ule unaanza mwezi Machi mpaka Mei. Sasa kwa mwaka huu tulitabiri mvua katika maeneo haya ya Arusha haya, nyanda za juu kaskazini mashariki. Tulitarajia zianze wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Machi. Na jana tumeanza kuona dalili za kuanza kwa msimu huu. Kwa upande wa Dar es Salaam vile vile tulitarajia mvua zianze wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Machi. Na jana Dar es Salaam tumeona mvua zimeanza kwa kishindo kiasi kwamba zimeathiri baadhi ya shughuli katika maeneo fulani fulani.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.